Ili kupata habari zetu kila siku, tafadhali bonyeza subscribe kisha alama kengele. Mbengo TV, we are the best.
Nashukuru sana mkuu wa wilaya ya Kinondoni pamoja na wageni wote kutoka wilaya hii ya Kinondoni. Lakini nashukuru sana pia viongozi wa serikali, naibu waziri pamoja na mkuu wa wilaya ndugu yangu Kheri James. Nikushukuru sana pia katibu mkuu wa wizara. Niwashukuru sana, ni hapa namuona KR. Nakushukuru sana kwa upendo wako mkubwa. Tunajua ukiwepo kuna salamu za Mheshimiwa Rais. Lakini nashukuru sana pia mtendaji wa Benki ya CRDB Tanzania pamoja na wageni wote ambao wamefika kwenye msiba huu mkubwa sana. Kwanza mtuwie radhi kwa sababu ya matukio kadhaa ambayo yapo kwenye mkoa wetu, lakini tukasema ni muhimu sana hata kama ni kwa kuchelewa, lakini tuweze kufika ili angalau tuweze kulia sote kwa pamoja katika msiba huu mkubwa ndugu yetu Gardner. Mimi kama mkuu wa mkoa nilipata bahati tu ya kuzungumza mara kadhaa, na wakati fulani nilipotembelea pale Clouds nimepata pia kukutana naye, lakini mara baada ya msiba nilimpigia mkurugenzi mtendaji wa Clouds ili angalau tuzungumze naye na kumpatia pole sana kwa sababu ya kuondokewa kwa mtu muhimu. Lakini nyinyi mtakumbuka kwamba Gardner alijipatia umaarufu mkubwa kutokana na ucheshi na aina hasa utangazaji wake katika kipindi cha Jahazi, na hadi umauti unamkuta mtangazaji huyu alikuwa amelazwa kama ambavyo taarifa tumeipata sote kwa pamoja. Lakini katika mahojiano yake na kipindi cha XXL yaliyofanyika mwanzoni mwa mwezi huu, Gardner alisema alianza kujisikia vibaya wiki chache zilizopita na baadaye akapelekwa hospitali ambapo aligundulika kuwa na tatizo ambalo lilipaswa kulazwa. Na Machi 17 mwaka huu, binti yake msanii wa Bongo Flava Malkia Karim alitupia katika ukurasa wake wa Instagram akiwa na baba yake marehemu ambaye sasa amelala. Na Gardner pamoja na mtoto wake ambaye ni mjukuu wake wakiwa katika moja ya hoteli akimtakia heri ya siku yake ya kuzaliwa akitimiza miaka 50. Baada ya watu maarufu wakiwemo viongozi wa serikali, wanasiasa pamoja na wasanii, muda mfupi baada ya taarifa hiyo katika kurasa zao waliweka picha mtangazaji huyo akiwa kazini enzi za uhai wake kama sehemu ya kuomboleza kifo chake. Hii inamaanisha alikaa vizuri na watu wengi, na ndio maana wengi tumeguswa na mioyo yetu inasononeka. Katibu mkuu wa Wizara ya Utamaduni ndugu yangu Msigwa katika ukurasa wake wa Instagram ameandika, nimeshtushwa, nimeumia na nimesikitishwa sana kifo cha Gardner G. Habash, mtangazaji mwandamizi wa vyombo vya habari. Lala salama bro, umefanya mengi katika tasnia yetu ya habari, mwendo umeumaliza, huna baya. Poleni na familia, Clouds Media, ndugu jamaa na marafiki. Na kwa sababu uko hapa ndugu yangu Msigwa, nimefuatilia na nikaona namna gani pia ulivyobeba dhana hii kubwa kuwa ni msiba wa kitaifa pia. Pole, lakini poleni sana pia wanafamilia wote kwa ujumla wake. Aliyewahi pia kuwa mbunge wa Mikumi ndugu yangu Haule, msanii wa hip hop, ameandika, pumzika kwa amani ndugu yangu Captain, tangulia na sisi tunafuatia kaka. Poleni sana Malkia Karim, Clouds Media Group pamoja na ndugu na jamaa na marafiki kwa kifo hiki kubwa cha mpendwa wetu. Tumuombee hii ndugu yetu aweze kulala mahali pema peponi. Na msanii pia Bongo Flava Nandy ameandika, da, kaka yangu pumzika kwa amani. Wewe ni moja ya mtu poa sana na unayetoa support na msaada mkubwa. Moyo wako upo moyoni mwetu. Rest in peace brother, pumzika kwa amani kaka. Hii inamaanisha kwamba ndugu yetu Captain Gardner pia ameumiza wasanii wengi, wakiwemo wasanii ambao tumepata muda wa kutweet mambo ya msingi. Ndamaradi pia katika ukurasa wake wa Instagram ameandika, Gardner jamani, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Mungu apumzishe kwa amani kaka, pumzika kwa amani kaka yangu, kazi ya Mungu haina makosa. Nihitimishe tu kwa kusema msiba huu ni msiba wetu sote, na sisi kama viongozi wa serikali tunaungana nanyi katika kipindi hiki kigumu, na katika nyakati zote, ndugu zangu watu wa habari, Wasanii na watu wengine ambao mko hapa, naomba sana msanii mwenzetu, mtangazaji anapopata tatizo lolote katika enzi za uhai wake, tupeane japo hata taarifa, ili angalau tushiriki katika kuokoa maisha yake. Wakati fulani tunakutana tuko wengi katika misiba kama hii, lakini tunapokutana, right, tungepata nafasi ya kukutana mwenzetu huyu anapoumwa akiwa pale kwenye hospitali, tukachanga michango yetu hapo, tukashiriki kuokoa maisha yake, ingeweza kuwa na tija kubwa sana. Uwingi huu wa watu, right, angeuona kwa macho yake, inawezekana kabisa kwamba angemshukuru Mungu wa mbinguni aliyemzaa na kumleta duniani, pengine kuliko leo alipofumba macho na leo tukawa tunayaongea mambo mengi, yeye akiwa amenyamaza, akiwa yupo tena nasi katika ulimwengu huu sisi tuliopo. Kwa naomba sana tuendelee kuwa na mshikamano, na hasa katika uhai wetu. Mtu akishafariki, roho yake na mwili wake vimeshajitenga, na sisi ambao tutapata bahati ya kuishi mpaka hapo naye Mungu atakapoamua vingine, basi tutoe michango yetu kuhudumiana tukiwa hai kuliko mwenzetu anapokuwa ameshapoteza maisha yake. Na baada ya kusema haya, narudisha tena poleni kubwa kwa ndugu, majamaa na marafiki wote kwa msiba wa mpendwa wetu. Asanteni sana.
Bwana Yesu asifiwe. Wassalamu alaikum. Na wasalimu kwa upendo wa Mwenyezi Mungu, lakini pia na wasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa kuwa msemaji wa serikali yupo na atakuja kutoa neno la serikali. Sikujua kama nitapata nafasi hii ya dhahabu ya kusema neno, ila kwa bahati nzuri jana nikiwa kwenye msiba pale niliandika mashairi kwenye simu yangu kuhusiana na Gardner. Kwa hiyo kama bahati nimepata bahati nitayasoma. Niliandika: ulikuwa jibu kwenye maswali yetu, njia kwenye safari yetu, mwalimu kwenye shule yetu ya burudani, ja alikupa kazi kuibeba tasnia kwenye jahazi, mkali wa kuzibrandi single, mkali uliofanya watu wakapenda kuzisikiliza jingo. Katika ulimwengu wa kuiga ulifanikiwa kuigwa, jenerali la sauti, saluti zinapigwa. Somo la standard umetufunza vizuri, hata ikiwa kwenye majonzi bado flow ni viburi. Wewe ndio maana halisi ya sanaa ni upekee. Kwenye mstari huu wa mwisho namwomba Mwenyezi Mungu akupokee. Asanteni sana.
Asante. Mara baada ya salamu hizo, kwa niaba ya waheshimiwa wabunge, naomba na kumkaribisha Mheshimiwa Kesha kwa ajili ya kuja kuzungumza kwa niaba ya wabunge mchana wa leo. Karibu sana Mheshimiwa Khadija Shabani.